Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? E bana, karibu sana katika chama lako la wana hili hapa, ambalo hapa bana ni DarLiveTrends. Hakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata video zetu. E bana, tunafahamu kabisa TanashaDonna Oketch ni mwanamke ambaye amekuwa ni star mkubwa sana na time, na akiwa anaongelewa sana kila pande ya dunia, na watu wengi wakiamini kabisa ukishakuwa star ama ukishakuwa mtu maarufu kama TanashaDonna Oketch, kwa hiyo hauwezi kukwepa tena kuongelewa, na ndio maana TanashaDonna Oketch amekuwa akiongelewa day after day, kila siku zinapokucha, kila siku zinapoenda, TanashaDonna Oketch anazidi kumake headlines, na watu wakiamini kwamba TanashaDonna Oketch ana kila sababu ya yeye kuongelewa, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa akiwa na sifa za kuongelewa, kwa sababu sifa mojawapo ya kuongelewa, wewe ni lazima uwe star na ni lazima uwe na vitu ambavyo vitakufanya wewe uongelewe. So TanashaDonna Oketch amekuwa akideserve kuongelewa kwa sababu yeye kama yeye tayari ashakuwa star, hivyo kila mmoja macho yake yote yakielekea kwake, wambea wote macho yetu yote yakielekea kwake, na ndio maana siku zote sisi kama sisi tumekuwa tukimwangalia TanashaDonna Oketch, kitu gani ambacho anakifanya, kitu gani ambacho amesema, kitu gani ambacho ataenda kukifanya. So TanashaDonna Oketch tumeona kabisa watu wengi wakimhusisha katika ndoa na Diamond Platnumz, mashabiki wakiongelea ndoa ya Diamond Platnumz, wambea wote pia wakiongelea ndoa yeye na Diamond Platnumz. Lakini bwana TanashaDonna Oketch ameweza kusema kwamba siku ambayo atakuja kuolewa ndipo ambapo atakuja kuambia watu kwamba ndoa ni kitu gani ama ni kitu gani ambacho aliweza kuhangaikia ndoa ile pale mpaka akaweza kuolewa, kwa sababu watu wengi wamekuwa wakimuuliza sana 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 ni kwa nini hataki kuolewa au ni kwa nini yeye kama yeye hataki kujihusisha katika mahusiano sasa hivi, kitu ambacho iko hapo ameshindwa kukizungumzia na kusema kwamba now time inabidi kwanza aachwe aendeleze mambo yake. Watu wengi wamekuwa wakichukulia poa sana katika swala la ndoa, na watu wengi wakiamini kwamba inawezekana one day kila mtu akaweza kuolewa, lakini kitu ambacho si kweli hata kidogo. Ndoa kama ndoa bwana imeweza kuwekewa watu wachache, ambao watu wachache wale ni wale ambao watabarikiwa na Mwenyezi Mungu, na ndio maana watu wengi wakiweza kuamini kwamba mtu yote anaweza kupata ndoa, lakini kitu hiko hapo vile vile umekiona kabisa kinawezekana kikawa si cha kweli, kwa sababu kila mmoja aliamini kabisa TanashaDonna Oketch angeweza kuoana na Diamond Platnumz toka mwaka 2018, 18, 19, lakini at the end of the day tuliona kabisa kitu ambacho kiliweza kutokea hakijaweza kuhappen kabisa, na kila mmoja akiamini kabisa hakijaweza kutokea kwa sababu ya mipango ya Mwenyezi Mungu. Na hivyo ndivyo ambapo utaona ndoa ni ya namna gani vipi, kwa sababu ndoa kama ndoa haiwezi kutokea simple ama simply vile ambavyo wewe utaweza kufikiria, bali ni kitu kikubwa ambacho kinatokea kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu. So bwana, watu wengi sana wamekuwa wakimwandama TanashaDonna Oketch. TanashaDonna Oketch unabidi uolewe na huyu, unabidi uolewe vile, usiolewe na huyu, lakini haya yote tunajua kabisa yeye ni maamuzi yake yeye kama yeye, kwa sababu TanashaDonna Oketch ni mtu mzima na ana akili zake timamu, anajua kitu gani ambacho anakifanya, anajua kitu gani hiki hapa si sahihi na kitu kile pale ni sahihi, na ndio maana TanashaDonna Oketch amesema kwa sasa hivi inabidi aachwe, lakini tu pindi ambapo ataingia katika ndoa ndipo ambapo atawaambia nini shida ya relationship, nini kilitokea mpaka yeye akafikia pale ambapo alifikia na akaamua kuolewa pale ambapo hajaolewa. Lakini watu wengi wakijiuliza, je, ikatokea kwamba TanashaDonna Oketch asipoolewa kabisa, ina maana hatatueleza mambo yote ambayo yameweza kumsibu katika relationship? E bana, kitu hiko hapo kimeweza kuzua gumzo kubwa sana na kila mtu akaongea yake, kama vile ambavyo tunajua kabisa binadamu kuongea ni kawaida yetu. Kwa hiyo wewe ukishakuwa star, kila mtu ataweza kuongea vile ambavyo yeye atajihisi kuongea. So TanashaDonna Oketch ameweza kufunguka mambo mengi sana kusema kwamba watu wengi wanachukulia sana simple swala la relationship.
Au swala la mahusiano. Lakini mahusiano bana sio kitu kidogo. Ameweza kusema TanashaDonna Oketch kwamba mahusiano bana watu wasichukulie poa, kwa sababu kuna vitu vingi sana vinaweza kutokea katika mahusiano, vinaweza kukufanya kitu kibaya sana, na mahusiano ndivyo yanavyokuwa, kwa sababu tumeona watu wengi wameweza kupotea kimuziki kwa sababu ya mahusiano. Watu wengi wameweza kufanya matukio ya ajabu kwa sababu ya mahusiano. Tumeona watu wengi wakiweza kuuana kwa sababu ya mahusiano. Tumeona watu wengi wakiweza kupelekewa vitu vibaya kwa sababu ya mahusiano. Kwa hiyo watu wengi wameambiwa kabisa ni lazima wawe makini katika swala zima la mahusiano. Hivyo tu ndivyo ambavyo watu wengi ambao hawajui kutokana na issue nzima ya mahusiano. Lakini TanashaDonna Oketch amewasa kwamba watu lazima wawe makini sana katika swala la mahusiano, na ndio maana hata TanashaDonna Oketch katika nyimbo yake ya Laya ameweza kuongea vitu vingi sana kutokana na mahusiano, na ile unaweza kusema kwamba ni funzo tosha kabisa hata kabla hajaolewa na kutuambia mambo mengine mengi zaidi. Lakini tu ukisikiliza nyimbo ile ya Laya utaweza kujifunza mambo mengi sana na kuona kabisa mahusiano unatakiwa uwe nayo vipi au unatakiwa uende nayo vipi, kwa sababu at the end of the day watu wengi wamekuwa wakiona kabisa mahusiano ni kitu cha aina fulani hivi kidogo kidogo, lakini kinaweza kukusababisha wewe ukapoteza dira katika maisha yako. Mahusiano pia yanataka umpate mtu ambaye mna mechi, lakini pia mtu ambaye mnapendana kwa dhati na wala si muongo kwako, kwa sababu ukishapata mtu ambaye anakupenda kwa dhati, mtu huyo hapo hawezi akakufanyia kitu kibaya hata siku moja, kwa sababu akikumbuka tu upendo wake kwake hawezi akakubali akakuacha wewe eti ukapata tabu ukateseka mwenyewe. Bana, tumeona kabisa Diamond Platnumz yeye kama yeye aliweza kumwacha TanashaDonna Oketch katika wakati mgumu, na hii inaonekana kabisa Diamond Platnumz alikuwa hana utu wote kwa TanashaDonna Oketch, kwa sababu angekuwa na utu kwa TanashaDonna Oketch asingekubali amwache TanashaDonna Oketch katika mazingira yale pale. So kwa hiyo hizo ni fakta ambazo utaweza kuziona kabisa. Usimkubalie mtu ambaye hana upendo wa dhati, kwa sababu mwisho wa siku atakuja kufanyia kitu ambacho hautaamini katika macho yako kwamba angeweza kukufanyia. Kwa hiyo ni kitu ambacho cha kuzingatia sana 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 sana, kwa sababu katika mahusiano kunakuwa na vitu vingi sana, na ndio maana unatakiwa uwe makini katika kuchoose the best relationship, kwa sababu bila kuchoose the best relationship unaweza ukaishia sehemu mbaya sana ambayo wewe kama wewe usingeamini kama kweli ungeweza kuishia sehemu hiyo hapo. E bana, ni kitu kikubwa sana iko hapo ambacho TanashaDonna Oketch ameweza kufunguka, na TanashaDonna Oketch ni mtu ambaye always siku zote amekuwa akifunza fans wake vitu vingi sana ambavyo wewe utaamua mwenyewe kuchukua ama usichukue, ya kukutokea kombo usije ukamlaumu mtu. E bwana mtazamaji wangu, naomba ushushe comment yako hapo chini, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu.